Kitabu cha Mathayo sura ya 25. Mathayo sura ya 25 mstari wa 14. Sikiliza mstari wa 14 anavyosema. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwatwaa watumwa wake akaweka kwao mali zake. Sasa mwanafunzi makini wa Biblia anaposoma Biblia atagundua ya kwamba fungu hilo la 14 limeanza likiwa na wazo fulani ambalo linaelea. Kwa hiyo unaweza usilipate vizuri wazo mpaka uanzie nyuma. Nini ambacho Yesu alikuwa anasisitiza? Kumbuka ya kwamba Yesu alikuwa katika miisho ya huduma zake hapa duniani, na Yesu alikuwa anatamani wale waliokuwa wanamsikiliza au wanafunzi wake waelewe ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Karibu sana watu wataingia katika misho ya wakati na ufalme wa Mungu utakuja tena. Ukisoma katika sura hiyo mstari wa kwanza, Biblia inasema ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao. Sasa leo hatutajikita katika mfano huo wa kwanza wa wanawali 10, watano werevu, watano wapumbavu, na tunajua kilichojiri baada ya hapo ya kwamba wale watano wapumbavu hawakuwa na akiba katika taa zao, akiba ya mafuta katika taa zao, lakini werevu wale watano walikuwa na akiba katika taa zao. Na baada ya kuwa wamemsubiri sana bwana harusi pasipo kutokea haraka kama ilivyokuwa imetangazwa au kama walivyokuwa wameelewa, alipochelewa taa zikaisha mafuta, wakapitia usingizi wakalala. Na ndipo waliposikia kelele, bwana harusi amekuja, na wakaamka wakawasha taa zao, wakagundua zimeisha mafuta. Kwa kuwa wale watano walikuwa ni werevu, wakachukua akiba ya mafuta wakatia kwenye taa zao, wakamulika kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wapumbavu walipojaribu kuwasha taa zimeisha mafuta, wakagundua hawana akiba, na ndipo walipoomba kutoka kwa wenzao, na wakawaambia, jamani, haya yanatutosha sisi peke yetu. Siku nyingine tutaangalia maana ya mfano huo. Lakini basi wakaondoka kwenda mjini kutafuta mafuta. Waliporudi milango imefungwa. Na ndipo mstari wa 13, mstari wa 12, walipojaribu kufungua, tunajua kile ambacho walijibiwa. Biblia inasema akajibu akasema, amin nawaambia siwajui ninyi. Yesu akamaliza wazo pale mstari wa 13 anasema basi kesheni. Anatuambia sisi ambao tunasoma sasa, anawaambia wale waliokuwa wanasikiliza akisema basi kesheni, kwa sababu hamwijui siku wala saa. Kwa hivyo utagundua kile alichokuwa anazungumza Yesu, wazo ambalo wewe na mimi tunapaswa kulielewa kabla hatujaendelea, ili tujenge msingi mzuri hapa wa wazo. Yesu alikuwa anazungumza habari ya ufalme wake, kwamba unakuja haraka, na kwamba ili uweze kufaa au kuwa sehemu ya huo ufalme unahitaji kujiandaa. Sisi hapa Nyahanga tunahitaji kujiandaa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Wewe na mimi tunapaswa kufanya maandalizi thabiti ya kiroho. Na sasa tunatazamia kuja kwa Yesu mara ya pili. Na ndiyo maana sisi tunaitwa Waadventista wa Sabato. Yaani wale wanaosubiri marejeo ya Yesu mara ya pili wakiwa wanatunza siku ya saba, Sabato ya Bwana. Haleluya.
Kwa hivyo mbele yetu kuna taraji la ufalme wa Mungu unaokuja. Na sasa wakati tunasubiri marejeo ya Yesu mara ya pili, wakati tunajiandaa kwa ajili ya kumlaki Yesu arudipo mara ya pili, ndipo Yesu akaendelea. Maana akasema katika sasa fungu la 14, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake, akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake, akasafiri. Sasa ni vizuri ufuatane nami sasa, maana hapo ndipo tutasoma, alafu tuwe na mambo machache ya kuainisha katika mafungu hayo. Mstari wa 16, mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi, mstari wa 19, akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akafanya nini? Halo, akafanya nini? Akafanya hesabu nao. Akatafuta kusikia taarifa. Mstari wa 20, akaja yule aliyepokea talanta 5, kila mmoja akatoa taarifa. Akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kukusanya nisipotawanya. Basi ili kupasa kuiweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikija ningaliipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliyenazo 10, kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Kumbuka huu ni mfano, na kwa sababu ni mfano hupasi kutafsiri mfano neno kwa neno, lakini ni vizuri upate tu picha, na ndiyo maana tumeainisha wazo la Yesu ili uelewe mfano huu unapokuwa sasa umetajwa. Sasa kwa faida ya muda, yako mambo machache ambayo napenda kuyaainisha. Kumbuka wazo tunalotembea nalo ni matarajio ya mwenye kazi kwa watumishi wake. Mpaka hapo, baada ya kusoma mfano, utagundua nini maana ya kichwa hicho, matarajio ya mwenye kazi kwa watumishi wake. Sasa viko vidokezo vichache ambavyo napenda kuviainisha tunapojifunza pamoja ili kuweza kubaini matarajio ya mwenye kazi kwa watumishi wake. Labda nianze kusema kwamba wewe na mimi ni watumishi wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Wewe na mimi ni watumishi wa Bwana, na yako matarajio ambayo Bwana mwenye kazi anayo, anayategemea kutoka kwako. Kila mmoja wetu, kila aliyeamini na kila aliyechagua ya kwamba atamfuata Bwana, Mungu ana matarajio kadhaa kutoka kwake. Sasa hapa napenda nikupitishe katika vidokezo hivi vichache tunapokuwa tunatafuta kubaini haya matarajio ya mwenye kazi ni yapi. Ni yapi haya matarajio ya mwenye kazi kwako? Ni yapi matarajio haya ya mwenye kazi kwangu? Jambo la kwanza, mwenye kazi anatarajia kwamba utamtumikia kwa kadri ya uwezo aliyokujalia. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba utamtumikia kwa kadri ya uwezo aliyokujalia, ikiwa na maana ya kwamba Mungu ndiye anayegawa uwezo kwa kila mtu, ndiye anayegawa uwezo kwa watu wake. Kila mtoto wa Mungu amegawiwa uwezo kwa ajili ya utumishi. Sisi wote hapa tumeitwa katika utumishi. Tumeitwa tumtumikie Mungu. Tumeumbwa tumtumikie Mungu. Tumejaliwa namna tofauti tofauti kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Ninasimama hapa kuwatia moyo kusema mtumikie Mungu kwa kadri ya uwezo uliojaliwa. Bwana asifiwe. Usidharau uwezo uliojaliwa. Usidharau nguvu kwamba ni kidogo ambazo Mungu amekujalia. Kwa hiyo la msingi la kufanya, jifunze ujue kile ambacho Mungu amekujalia, na baada ya kukibaini, fanyia kazi kile ulichojaliwa kazi kwa uaminifu wote. Uwezo ulio nao ni fursa ya kumtumikia Mungu. Kwamba ni uwezo kidogo ama ni uwezo mkubwa, hiyo ni fursa ya wewe kumtumikia Mungu. Yona, umesikia hilo? Yaani Mungu kwa namna yoyote ile, ninapenda niwatie moyo kila mmoja wetu ambaye amekuja kuabudu hapa, tafakari umejaliwa kwa kiwango gani. Wako hapa walio walimu, wako waliofanya biashara, wako walio wajasiriamali, wako madaktari, wako walioajiriwa, wako waliojiajiri, wako wenye miradi mbalimbali. Kila mmoja kwa nafasi yake. Hata yeye ambaye bado ni mwanachuo, hata wewe ambaye bado ni mwanafunzi, kuna namna ambayo Mungu amekujalia. Wako miongoni mwetu ambao ni wastaafu, lakini Mungu amewajalia kwa uwezo huo ambao ameona yeye vema. Kila mmoja amejaliwa. Na swali la msingi ni kwamba, je, unamtumikia Mungu kwa uaminifu kwa kadri ya uwezo aliyokujalia? Hilo ni jambo ambalo kila mmoja anapaswa alitafakari. Lakini nikutie moyo kwamba huo uwezo uliojaliwa ni fursa ya kumtumikia Mungu. Kwa maneno mengine, umeitwa kumtumikia Mungu kwa sababu Mungu amekupa uwezo. Haijalishi kwamba ni mkubwa ama ni mdogo, lakini uwezo wa kumtumikia. Napenda nikukumbushe ya kwamba uhai ulio nao ni fursa ya Mungu, ni fursa kwako kumtumikia Mungu. Afya ulio nayo, kwamba umeweza kutoka nyumbani ukaja hapa kanisani, huo ni uwezo uliojaliwa. Napenda niwatie moyo, mtumikieni Mungu. Saa imefika tumtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Saa imefika, wanaume kwa wanawake, vijana wa kiume na wa kike, tumtumikie Mungu. Hayo ni matarajio. Mwenye kazi anatarajia kwamba tutamtumikia kwa kadri ya uwezo aliyotujalia. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mwenye kazi anataka faida. Mwenye kazi anataka faida.
Mungu ametuwezesha kwa namna tofauti tofauti kwa utukufu wake. Anataka kufaidika na wewe. Yaani amekuumba wewe kwa utukufu wake. Wewe ni chombo ambacho Mungu amejiumbia nafsi yake. Anatamani uwe mtu wa faida kwake. Anatamani afaidike na wewe. Swali la msingi la kujiuliza, hivi wewe unamfaidisha Mungu kiasi gani? Halo, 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 halo. Wewe kwa nafasi yako, kwa uwezo Mungu aliyokujalia, unamfaidisha Mungu kwa kiwango gani? Hili ni swali la msingi. Mungu amekujalia uwezo wa kuimba, unamfaidisha Mungu kwa kiwango gani? Mungu amekujalia kuwa mfanyabiashara, Mungu anafaidikaje na wewe? Wengi wetu hapa tunasafiri huku na huku, na tunaweza tukaona namna ambavyo Mungu amefanya akiwatumia watu kufanya mambo makubwa. Mungu anafaidikaje na wewe? Si ulikuwa Dar es Salaam umerudi jana. Mungu anafaidikaje na wewe? Yaani umepita huku na huku na huku. Kwenye utumishi wako serikalini mpaka umestaafu, umepita huku na huku na huku. Mungu anafaidikaje na wewe? Yaani mtu amesoma akapata degree ya kwanza, akapata degree ya pili, akaongeza kozi mbalimbali. Swali ni kwamba Mungu anafaidikaje na hicho kisomo chako? Mungu amekupatia nafasi, pengine una cheo mahali fulani, kwenye shirika fulani, kwenye kampuni fulani, pengine cheo katika serikali. Swali ni kwamba Mungu anafaidikaje na wewe? Mwenyekiti wetu wa walei, Mungu amekupatia karama, una uwezo wa kusimama, ukahubiri, ukahamasisha, ukatoa sauti zaidi ya hata mwenyekiti wa field. Swali ni kwamba Mungu anafaidikaje na wewe? Halo, mgeukie mwenzako muulize, Mungu anafaidikaje na wewe? Yaani wewe ni wa faida gani kanisani? Hilo ni swali ambalo tunapaswa kujiuliza. Na napenda niwaambie watu wa Nyahanga, tukifaulu kulijibu hilo swali, kila mmoja akatamani kulijibu hilo swali na kumwomba Mungu, nisaidie niwe wa faida kwako. Yaani wewe uko NGBF kwenye hii field, Mungu anafaidikaje na wewe kuwa katika field hii ya NGBF? Mungu anafaidikaje na mimi kwamba mimi ni mwenyekiti wa field? Haimsaidii chochote. Anafaidikaje yeye Mungu kwa mimi kuwa mchungaji, kwa mimi kuwa mwenyekiti wa field? Mungu anafaidikaje? Sikiliza nikupe tahadhari. Kukosa faida ni kumkosa.